Nini bro? Eh? Cool Kid. Nini kwani? Umeona mtu? Eh? Daktari, ushamwonyesha?
Ashamuona, ashamjua. Sijui kama mko tayari ili kujua.
Pia mimi naweza ona ama lazima mwenyewe aone yeye peke yake?
Hii inafaa kuonwa na yule ambaye alikuwa akisumbuliwa.
Au peke yake?
Ndiye anafaa kuona.
Anaweza ona juu si amekuwa hapa hizi vitu zote zikianza.
Maybe wewe miguu karibu, mimi naweza ona. Ama unasemaje daktari?
Kwa sasa hivi anafaa kuona yule ambaye anasumbuliwa, kwa sababu unajua ni mapepo.
Okay.
Kwa sababu hii ni mambo ya familia, hatutaki itoke tena. Wacha ikue kwa familia kwanza. Sasa iko tayari kuonekana. Haya, naweza ona sasa.
Jesus Christ.
Nini bro? Eh? Cool Kid. Nini kwani? Umeona mtu? Eh? Daktari, ushamwonyesha?
Ashamuona, ashamjua.
Cool Kid kwani nani? Je, mimi sioni lolote.
Wewe huwezi ona kwa sababu saa hii nimefunga baada ya kumuonyesha. Tumefunga ili isiendelee kuwa picha yako. Lakini yeye ameona.
Cool Kid. Ni nani kwani? Eh, bro. Stop crying. Stop crying bro. Ni nani kwani bro? Eh? Nani anakufanyia yote bro? Ni nani kwani?
Surely.
Ni nani bro? Kwani nini umefanya? Kwani mamako ni babako ama ni nani?
Daktari uko sure?
Huyo ambao umemwona ndiye huyo. Umeona tumetoa mifupa tukaweka hapa tukafanya madhabahu ikiwa hapa. Kwa hiyo inshallah yote vile vitu tumepata kwa hii nyumba zikileta picha hapa zinaleta yule ashua ambaye amezileta huku.
Ndio amekuwa akinitendea hizi vitu zote. Kila kitu inanisumbua ni yeye.
Kwani nani bro kwani? Eh? Ni nani?
Boss.
Eh? Is it?
Boss.
Your brother. Boss ni brother yake.
Brother yake.
So brother yake amekuwa all behind all this.
Behind all this. Yeye ndiye amekuwa akimsumbua.
Na mbona afanye hivyo?
Hapo unajua mambo ya familia ni mengi. Labda kuna shamba ambayo wanasumbuana.
Yeye ni umiliki wa kitu fulani ndio unafanya wa
Miliki na unajua hizo vizingiti tu za kifamilia, hiyo mambo yao ya kifamilia ndio yanayomfanya sasa kuchukia huyu ndugu yake.
Bro, stop crying. Stop crying bro. Sawa? Stop crying. Usilie. Cool Kid. Cool Kid. Amezirai.
Mapepo Nyonga.
Cool kid. Uko sawa? Eh? Eh. Sasa daktari, itakuwa aje kama nduguye ndiye anamfanyia mambo kama haya?
Unajua saa hii sasa vile tumetoa hizi mapepo ambazo zile vitu zote ambazo amekuwa amewekewa kwa hii nyumba. Nadhania sasa hakuna uwezekano wa yeye tena kumsumbua. Kwa sababu tumefunga zile nguvu za giza kuingia kwenye hii nyumba, tumeifanyia madhabahu. Umeona nimemwaga yale maji yenye yataweza kuzuia. Ni maji lakini maji yenye ya kuna dawa la kuzuia nguvu zote za giza kuingia huku ama uchawi wote kufanyika tena kwenye hii nyumba. Sasa tumeizuia. Nadhani sasa mambo yatakuwa shwari.
Sawa.
Kijana atakuwa sawa na mtaona na mtashukuru.
So, daktari, like kuna watu unajua wanasema kwamba maybe wako na shida ya ndoa, maybe shida tuseme mtu ameandikwa kazi, anafutwa kazi, ameibiwa. Is it possible kusaidiwa pia?
Inawezekana kwa sababu hakuna kitu ngumu ambacho hakiwezi saidika. Kama uko na shida ya ndoa, nitakusaidia, nitakushughulikia. Na kama ni kazi, mambo ya kikazi, umejaribu jaribu, hakuonekani, nyota yako ikapotea, daktari atakusaidia na utakuwa sawa, nyota yako itarudi na utapata kazi.
Cool kid. I think now you know. Sawa. Is there anything you can say? Nataka kusema lolote.
Wacha apumzike kwa sababu sasa amekuwa released. Pepo zimetoka.
Anakaa ameshtuka sana.
Sasa akipumzika vizuri atakuwa refreshed, atakuwa sawa.
Okay. So, guys, acha nimalizie hapa na we'll meet on another next episode. Daktari, hizi mifupa zimenishtua.